Hakikisha hakuna mtu yeyote anaweza kuingia hapa ndani kuanzia sasa.
Mama Afrika, nahisi harufu ya pesa pesa.
Wewe mwenyewe fikiria, wanakijiji wamehangaika kumtafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, eh? Kila kona wanaingia, hawakumpata mtu yoyote. Inamaanisha ni kweli amechukuliwa na wanyama huyu mtoto. Kwa hiyo ni swala la wewe kukaa kumshauri, kumwambia kwamba aachane na hivyo vitu, asahau hayo maswala tena.
Aisee. Ndio maana nawaamini. Hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Nilichokuwa natafuta ndio hichi, umri hii, rika hii. Kinachobaki hapa ni kutana siku nyingine kwa ajili ya malipo. Na ninashukuru sana Mama Afrika. Tunaweza kuondoka. Asante sana.
Makubaliano yetu hayakuwa siku nyingine. Ulisema tukupe mtoto, utupe pesa.
Huyu hapa ni mwanadamu. Je, nimemchukua sasa hivi afika njiani akanifia. Mama Afrika ni hasara au ni faida kwangu? Huyu mtoto nawapeni hela yenu siku ya kazi. Sisi tuwasa hela sasa hivi. Hela zipo, isitoshe mimi nitumie gari yenu. Nimechukua nimekuja na hela mimi hapa. Tuondokeni bwana. This is too much now.
Mr. Moto, ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka.
Yaani siamini kama watu ambao nimefanya kazi kwa miaka na miaka mpaka leo tuaminiane. Mnafikiri nakuja kuiba mtoto, si ndio? Mimi siwezi. Mimi kufanywa hivi, mimi mtu kufanywa hivi na wewe Mama Afrika? Hapana. Sio.
Singependa kuona bosi wangu katika hali ya kuchanganyikiwa kama hiyo. Mr. Mutu ana uhitaji mkubwa sana na yule mtoto. Atatoa tu hizo pesa, haina haja ya kuchanganyikiwa. Usiku mwema Mama Afrika.
Nisikilize. Huu sio wakati wa kesho usiku. Ni mapema mno. Niache mimi.
Naomba japo nikisi. Hamna mtu mahali hapa, tusiishi kwenye utumwa hivyo.
Nahitaji joto lako.
Maamuzi yoyote utakayofanya, tambua mama yako ataiondosha roho yangu.
Kama unaogopa kufa, kwa nini unakuwa msaliti?
Za mwizi ni 40, lakini nakuahidi nitaupuliza upepo wa usaliti uende mbali kabisa, na sitaishi ndani ya kimbunga chake.
Uliona wapi mtoto akamsaliti mama yake alomweka tumboni miezi 9? Wewe kijakazi unatosha kuwa msaliti kwa mama yangu. Nataka kununua neno kwako na kuitunza siri Iwe malipo yangu kwako. Nataka kujua kuhusu mtoto mlomfunga store.
Aliambiwa kama unataka mgodi wako ujae almasi, lazima utafute mtoto mwenye umri wa miaka 6, kisha umtoe ubikira wake. Damu itakayomwagika kutoka kwenye shingo yake iwe ni chakula cha mizimu. Ndipo alipotupa kazi ya kumtafuta binti huyo, na akatuahidi kama tukifanikisha swala hili atatupatia milioni 200. Na sote tuliona ni vyema, kwa maana tunahitaji pesa.
Kama hautamwachia mtoto huyu kuwa huru kwa muda huu, nitamwambia mama nilichokiona leo.
Na ni heri usaliti wangu uwe kweupe, lakini sipo tayari kukubali mtoto huyo awe huru.